Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji ya mjambo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Ni vizuri kujitambulisha, msije mkashangaa huyu mtu ni nani. Nanielewa, mimi ni Mkenya mzalendo, Mkenya halisi ambaye ninajaribu angalau kuwaelimisha wananchi yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya kwa lugha ya Kiswahili. According to the reliable sources to me, zinasema kwamba Rigathi Gachagua ameweza kufanya mkutano wa masaa 4 na watu mashuhuri katika taifa letu la Kenya. Nitakueleza akina nani hao watu mashuhuri katika taifa letu la Kenya. Mkutano huu uliweza kufanyika nyumbani kwake Rigathi Gachagua upande wa Nyeri. Na lengo la kufanya mkutano huu tunasema kwamba ama tunaambiwa kwamba ni kujaribu kumpiga William Ruto teke kutoka eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo liliweza kumpea William Ruto kura nyingi sana katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Details of Rigathi Gachagua closed door 4-hour meetings with these leaders to lock out Ruto from Mount Kenya forever and from power 2027. Meweza kusikia jinsi ambavyo according to the reliable sources waliweza kuandika in bold mkutano wa masaa 4 ambao Gachagua aliweza kufanya na viongozi ambao ni mashuhuri. Viongozi mashuhuri nitakueleza akina nani hao, wakiwa na lengo la kumuweka William Ruto nje ya uongozi. So according to these reliable sources, kutoka kwa nyumbani kwake Rigathi Gachagua, the impeached deputy president held back-to-back closed door talks with prominent opinion leaders in his remote house in Nyeri. Katika harakati zake za kutaka kulileta pamoja eneo la Mlima Kenya, Rigathi Gachagua inasemekana kwamba aliweza kufanya mkutano na prominent figures. Number one, politicians. Niliweza kuambiwa, sitaki niwaambie majina, but aliniambia tu wewe jua politicians. Number two, Gachagua akaweza kufanya mazungumzo na business people. Number three, tycoons. Number four, religious leaders. So umeweza kusikia ni prominent figures. Prominent what? Figures. Na ninaambiwa kwamba these four prominent figures ndio huwa wanachangia sana viongozi kuweza kuchukua uongozi. Number one, politicians. Number two, business people. Number three, tycoons. Number four, religious leaders. Among the significant figures. So Gachagua aliweza kumalizia kusema kwamba Januari atapeana mwelekeo wake rasmi. Unanielewa? Already Gachagua ameanza mazungumzo na mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka pamoja na baadhi ya viongozi kutoka muungano wa Azimio pamoja na baadhi ya viongozi ambao waliweza kuhudumu katika serikali ya Uhuru Kenyatta na wapo nje ya serikali kama vile Fred Matiang'i, Wameweza kufanya mazungumzo na yeye kulingana na details. Au wameweza kufanya mazungumzo na Eugene Wamalwa, George Natembeya. Ninasikia kwamba wanazidi kujaribu kumfikia mtu ambaye anaitwa Okiya Omtatah, kujaribu Okoiti Okiya Omtatah kujaribu kuleta forces waunganishe timu kubwa ambayo itamuondoa William Ruto mamlakani mwaka 2027. Of course, kuna wale ambao wataniuliza sasa, Gachagua anazidi kufanya mikutano na hataweza kugombea. Sio lazima Gachagua aweze kuuliza kiti cha urais. Even my fellow or my good people and listeners from Mount Kenya wanakuambia kwamba si lazima Gachagua aweze kugombea kiti chochote. He can be the kingmaker. Unajua kingmaker yeye ndiye organizer wa kila kitu. Mwambia karabati hapa, karabati pale, alafu mambo yakuwe sawa. Nanielewa wapenzi watazamaji? Eh? And he can be the one if that coalition is going to win the election, he can be the one who made them to win. But ladies and gentlemen, why do you think Rigathi Gachagua after impeachment is now having some close to 4 hours meeting with number one, business people, number two, politicians, number three, tycoons, and number four, religious leaders among influential people? Before we look into that, let me just humbly request you that if you are watching us for the first time, please take your 1 second or two, you subscribe and turn on the notification bell so that the next time we put this or we put or we upload a new video, you will be the first person to get the notification bell. Welcome, and we go without wasting even a second. Reason number one ambayo inafanya Rigathi Gachagua anazidi kuandaa mikutano baada ya kuweza kuondolewa mamlakani kupitia kwa impeachment. I think, according to me, I think Rigathi Gachagua is re-energizing for 2027 politics coalition with key prominent figures. Gachagua inaonekana kwamba anazidi kupasha misuli. Unajua re-energizing ni kufanya mazoezi. So kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema kwamba Gachagua anapasha misuli kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Na kupasha misuli ni kufanya mikutano na watu ambao wanajua siasa. Wanasiasa walete different opinions, wafanya biashara wakuje wamwambie jinsi ambavyo wataweza kuunganisha muungano huu endapo wataingia mamlakani, wakuje kushughulikia mambo kama haya, ushuru pamoja na mambo mengine. Tycoons. Do you know that you cannot form any government without tycoons? You know, tycoons ni watu ambao wanakuja wanatoa kiasi fulani cha hela. They can fund your campaigns. Then from there, maybe if you win, they are going to benefit maybe from tenders. You can reward them with tenders and other things. And the religious leaders ni watu ambao wanawashauri jinsi ya kufanya mambo ili wananchi wasikasirike. Unajua religious leaders wanaweza wakawaambia kwamba hapa mtakuwa mmekosea, hapa mtakuwa mmefanya vizuri. That is now re-energizing by calling some meetings with some prominent key figures. Number two, I think Rigathi Gachagua is trying to consolidate Mount Kenya ahead of 2027 general election. Umeweza kusikia aliweza kufanya kikao na baadhi ya wanasiasa.
baadhi ya wafanyabiashara, baadhi ya tycoons, baadhi ya religious leaders. Most of them of course ni kutoka hapa nchini, lakini most of them ni kutoka Mlima Kenya. Ha? Wamwambie ground ikoaje, because tumekuwa tukimsikia Rigathi Gachagua akisema kwamba he has been receiving reports, ha? Reports from the ground. Ni kumaanisha kwamba huwa anapokea ripoti ambayo inamwambia kwamba eneo fulani wanataka hivi, eneo fulani wanataka hivi, eneo fulani ende ufanye kitu ambacho kinaitwa mikutano, uweze kuwaelimisha kuhusiana na yale mambo ambayo William Ruto anafanya. Waambie serikali hii inawapotosha wananchi. That is now consolidating the ground. Wanasiasa wanaleta the different opinions. That is now consolidating the ground. I think Rigathi Gachagua is consolidating the ground. Number three, I think Rigathi Gachagua is trying his best kulipisha kisasi. Gachagua unajua alikuwa ni DO, so anajua jinsi ya kudeal na ground. Gachagua was the former DO, so don't underestimate Rigathi Gachagua. He is doing his best to pay back to what some MPs did to him. Anataka kulipisha kisasi. Na atalipishaje kisasi, wapenzi watazamaji? Kuna wale ambao wataniambia, Mr. Eagle Ezra, can you elaborate that point? Gachagua atalipishaje kisasi? Number one, ataunda muungano ambao utaenda kupingana na William Ruto. Si huo ni kulipisha kisasi? Kipindi ambapo ataunda muungano ambao utaenda kupingana na William Ruto, make sure amewapigia kampeni upande wa Mlima Kenya, because no one bars Rigathi Gachagua from making any rally. So he can make any rallies and rally his supporters behind ya nyuma yule mtu ambaye atakuja kuamua. That is now kulipisha kisasi. Number two, anaweza akalipisha kisasi. Kuna wale wabunge ambao waliweza kupiga kura kumuondoa mamlakani. In every constituency, Rigathi Gachagua after forming his political party atawachagua wale watu ambao watakuwa wanabishana kwenye uchaguzi na wale ambao waliweza kumtoa mamlakani, the likes of Eric Wamumbi, the likes of Betty Maina, the likes of Kimani Ichung'wah and the rest. Hiyo ndio kulipisha kisasi. Hawa ulikuwa unadhani kulipisha kisasi ni mauaji? Hapana. Kwenye siasa kulipisha kisasi, you step back, you go and re-energize and form a coalition. Then now you go to compete. Hiyo ndio kulipisha kisasi. I don't know what is your take, but that is according to the reliable sources. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.